Nitakuja hiyo siku mtakuwa huko, nitakuja Tarehe 26 nitakuja.
Tarehe 26. Alafu pia ningeomba pia tukishafanya hiyo harambee tukuje hapo Kanyari tufanye Thanksgiving. Ama mnasemaje? Tukuje turudishie Mungu shukrani hapa kwa sherehe kabisa.
Asante. Sasa Mbae yuko, Mbae utaongea?
Waambie kwenyu ni wapi? Mbae kwenyu ni wapi? Waambie kwenyu ni wapi? Ako ushai kidogo lakini hajazoea watu wengi. Lakini ataongea tu.
Sawa, hakuna shida. Sasa nilikuwa nimewaahidi pesa, nitawapatia 40,000 leo.
Wapi nduru ya Pastor Kanyari?
Asante. DJ, nitawapatia 40,000, 40, alafu siku ya harambee nitawekelea kitu.
Wataweka mawe.
Taweka mawe.
Asanteni sana kwa Kanyari.
Secretary, mtumie 40,000.
Yes, namba simu ya mama. Wapi makofi ya nabii? Mheshimiwa tunaye hatuna. Nikisema tuko kadi mnasema tuko tayari na Kanyari. Tuko kadi? Tuko kadi? Tuko kadi? Huyu mkiona mambo yake ni tik. Huyu ni mheshimiwa wetu tunampenda sana na najua atatusaidia sana sana. Ni wapi mnaendanga mnapatiwa chakula wa kanisa gani? Ni kanisa gani mnakuja mnapatiwa unga? Ni kanisa gani mnakuja mnapatiwa pads? Ni kanisa gani mnakuja mnapata warembo kama Zuchu? Bas, washasema ndugu yangu, mheshimiwa tuko naye hapa.
Tumempatia Mbae 40,000 na siku ya harambee tutakuja kutembea nyumbani na tukule mbuzi. Nitapika mapema nitume pesa ya mbuzi. Lakini sasa huwezi enda kukula mbuzi ya wenyewe. So
Ah, yuko shy kidogo hajazoea watu, lakini watu wanampenda. Na Lewis alikuwa ICU na watu wengi wakujua mbona Mbae alitrend. Mbae kumbe alitrend asaidie ndugu yake anaitwa Lewis, alikuwa na throat cancer. Na ni uchungu sana kuona mtoto mdogo miaka 9 anaumia na cancer. So mimi ningeomba Kanyari, Mungu akubariki, uende pale kwenye bunge tafadhali. Watoto wote chini ya miaka 18 ambao wako na kansa watibiwe bure. So hizi ndo baadhi ya vitu ambavyo Kanyari akienda pale mbele anafaa aseme. Wajane wote wapatiwe mshahara. Masingle mama wote wamekuwa wakilipwa. Na najua tukiwa na Kanyari atamwambia kule kwenye bunge kule. Ndio maana tunamtuma huko mbele. So tafadhali mchukue kura tupeleke Kanyari ndani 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 kabisa.
confirm kama pesa imeingia, isije ikawa haikuingia.
Aya, so tumepata pesa 40,000 from Victor Mwangi, nabii wetu Kanyari. Wapi nuru ya Kanyari? Aya DJ, na ndio msiseme ati nabii wetu alidanganya, ametuambia hapa ametupatia 40,000 na hiyo siku ya harambee anakuja na ataweka mawe. So wa Kenya, nabii alipromise 50 lakini ametuma 40. Amesema hiyo siku ya tarehe 26 ataweka mawe. Asante sana mchungaji. Apewe asipewe? Kanyari ni fire si fire? Mbae ni mbae si mbae? Apewe pikipiki asipewe? So Kanyari, kusema kweli, huyu ndo malaika ambaye alirekodi kijana. Unajua huyu hata simu yake ni ile alipa mdogo mdogo, hata leo hajalipa hiyo simu, lakini kupitia yu Destiny Helper tukaweza kujua Mbae. Mbae ko hawana gate. Mko na gate kwenu? Hawana. Mko na choo kwenu? Mko na nyumba kwenu? Hawana. So mimi ningeomba kwa muone uinua vijana na huyu kijana pia tunataka tumsaidie sana. So mimi ningeomba Kanyari tumpatie kijana pikipiki moja. Apewe asipewe? Apewe asipewe? So ni poa ku appreciate.
Ya, chairman wa kanisa achukue details zake, alafu tutampanga. Si sawa sawa? Tutampanga
Shukrani sana nabii. Jambo la tatu, tumepanga sherehe moja kubwa sana pale sehemu ya Tharaka Nithi. Wameru Muga. Wameru Muga. So tuko pale Tharaka Nithi Stadium, pale panaitwa Kajonduzi Stadium tarehe 26, na ningeomba tafadhali pastor, tembeza Wakenya watembee kwa mlima kidogo. Wapatie basi mbili tatu na chakula na thao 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 thao, wakuje wasupport kijana. Ama ni aje? Si mtakuja? Si dadi ni tajiri? Mheshimiwa tuko naye ama hatuna? Wapi nduru ya Kanyari wewe?
wengine. Ibada imeisha, tunaenda mweki. Wale wataweza tutaenda na wale hawataweza pia ni sawa. Na Mungu awabariki. Kwa sasa tusimame tumalize ibada.